Mwali wa Kimakonde, mwali ujifunze, mwali wa Uchagani, mwali ujifunze kuishi na watu kazi.
Halo.
Vipi bi mkubwa Kimwasiti?
Sasa nisikilize. Ule mpango tuliopanga tayari mimi nishamaliza kama chizi.
Wewe maisha kiuni hapo sasa wenyewe tunakutania wapi sasa maisha ya kweli?
Sako pale pale kwa siku zote tutukutane. Haya poa.
Kubwa la maadui.
Mwali ujifunze, mwali wa Uchagani, mwali ujifunze kuishi na watu kazi.
Nielekeze mama yake Mwasiti hapo.
Sako, kama nilivyokuambia kwenye simu, ule mpango uliotaka kuwa mimi nikuunganishe na Mwasiti ili umalize, mimi nishaushona mpango fresh tu, kila kitu kinaenda sawa. Na hapa Mwasiti nimemwacha kakaa mkao wa kula, yani anakusubiri wewe tu.
Ah? Mbona kama hivi, mbona baridi askari wangu? Mimi sikupinga nini kama mazingira wameshaweka fresh kama vile namna gani vipi? Ah, hapo babe. Yaani wewe, yaani kama unaweza kumpanga mshikaji wangu mimi na bwana wako wewe unaikana timetable, maana yake wewe unakula muda fulani na wewe unakula muda fulani. Ah, wewe mimi sikupingi. Mimi najua.
Nisikilize wewe. Ishia hapo hapo. Mbona unapenda tatalila nyingi wewe eh? Hem, njoo kwanza tufanye kilichotukutanisha hapa na sio tantalila tatalila sijui nini na nini. Haya kuhusu. Hapa cha msingi wewe nyanyua hizo nkwata zako kabla kule mambo hayajawa mabaya. Manake watajirudisha nyumbani sasa hivi watu. Kwa hiyo wewe nenda kacheze kama chizi hapo.
Ah,
Yaani kama Pele tu. Chapu fresh.
au sio? Baridi mchezo wangu moto moto nisichelewe namna gani vipi?
Lakini sa futa basi hizo picha.
Ah, wewe vipi mwanangu, sasa mimi nitafutaje picha wakati hata kitu kingine tatu sikigusa askari wangu kweli maisha gani hayo wewe?
Sako, kumbuka ulisema tusitoke nje ya makubaliano. Sasa mimi naona la kwangu natimiza, ushaanza kuniletea uchenjero, si ndio?
Ah, sio uchenjero dada yake wewe unazingua askari wangu. Mimi hata kipo cha manyonyo sijagusa unaniambia nifute picha askari wangu. Eh? Wewe maisha gani hayo? Subiri kwanza mimi nikaguse kipo cha manyoya kile pale nikibaruza. Mimi nafuta hizo picha.
Basi sawa, lakini kule mlango nimeacha wazi. Kwa hiyo wewe ukifika we pita tu.
Moja kwa moja oh.
Yaani nyumbani kumetulia, mpo wawili tu.
Haina kuuliza hiyo.
Hatari. Hapa ndio hivi.
Poa. Sio poa kuna dadeka nisira nakula kibosi maisha ya kiuni. Yaani haina ti.
Wewe una mazoea gani kuja hapa nyumbani?
Wewe mwanangu swali gani unaniuliza wewe maisha ya kweli mwanangu? Eh?
Na kwani unataka unibaka?
Baka. Kati mdogo wako kaniambia uwanja tayari mwanangu ni mchawi mimi mwanangu alielewa kupiga pasi namna gani vipi ni kushinda tu askari wangu. Nakubaka kivipi mwanangu mimi chizi, mimi mento. Hebu acha kunirusha bwana. Wewe vipi mwanangu, hebu force hivyo kwanza.
Niache nakwambia, niache sasa. Sako, nakuheshimu sawa? Nakuheshimu na mimi uniheshimu sawa? Sikuogopi ujue na uuni wako sawa?
Tulia bwana, usira tunaweka pembeni sasa ni mwendo wa mapenzi kama shorokani. Wewe mbosokani mimi nimeingia uwanjani force hivyo mwanangu. Wewe vipi mwanangu, mbona unapenda kuchelewesha muda? Wa mimi sio chizi, mimi sio mento. Sawa, mimi na akili zangu timamu najielewa, mimi mpaka naingia hapa. Hapo mdogo wako wewe. Unajua ndo kanielekeze ili ndichi natakiwa mimi nilimiliki. Sasa hamna hata mtu yote atakiwa mimi nifumue kipochi manyoya mimi nipite zangu hivi. Kwa unaona kama unanichelewesha askari wangu.
Mambo kwa kupanga nini yani? Nisikilize, nisikilize Sako. Nakuheshimu na mimi uniheshimu sawa? Uuni wako mimi sikuogopi sawa? Umenielewa?
Oh, sikiliza wewe Mwasiti, ujue mimi hapa sijaja kuleta usela, ujue hapa mimi nimekuja kula kipochi manyoya, naona kama vile unanielekeza ni ndombolo ni unanipangilia sana. Wa mimi nipose mzigo, mimi nipatue nipite zangu hivi. Sijaja kulegeza macho ujue, mchezo mbo moto moto ujue.
Niache, niache Sako. Sako, Sako. Sako, nakuheshimu. Alafu nakuchukulia kama mshikaji wangu sawa? Naomba usinivunjie heshima. Naomba utoke. Naomba utoke Sako, naomba utoke.
Ah, sio kweli bwana mwanangu, mimi nitoke vipi mwanangu, mbona maisha kweli wewe askari wangu, mbona unashindwa tena namna gani vipi? Mimi nifosie tu mazingira, mimi nipite zangu hivi mwanangu. Ha?
Sako, nakuheshimu sana. Nakuheshimu tena sana. Naomba utoke. Naomba utoke.
Sio kweli Mwasiti bwana, force hivyo basi hata mara moja basi ile namna gani vipi basi? Ni palase palase tu mwanangu.
Sako, nimekwambia niheshimu. Sawa? Haiwezekani unifanyie hivyo. Mimi unajua mwanangu sana. Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo na kwa nini nakuuliza? Sako, naomba heshima tawale. Na sitaki uje tena mara tena hapa nyumbani bila kunipa taarifa. Si umeelewa? Naomba utoke. Naomba utoke na kutia ananibaka.
Mwali umekuwa, mwali we, mwali we, mwali umekuwa, uwaheshimu wakubwa, pate kuelewa. Abana, abana, kiuno sukuma, shikama, achama, mpaka chini.
Ehe. Jamani, mbona lesi hivyo? Na Mungu sio Asumani tena, tumekutana tena. Haya, naomba babangu ufute hizo picha zangu sasa hivi yani. Maana yake mimi umetaka ninyoshe mpango, mimi nishaunyosha. Naomba ufute picha zangu.
Oa wewe mwanangu, oa. Usione mimi nimekaa kimya mwanangu kachukulia poa nilikutoka noma sio shwari ujue maisha ya kweli ujue. Eh? Kwa ni yako nini maisha ya kweli? Shida yako nini maisha ya kweli maisha kiuni?
Jamani, wesako mbona unakuwepo kama mbogo? Si tushaongea tumemaliza.
Wa wewe maisha ya kibinadamu mwanangu, wa nikipagamo zako mimi kama nimekula madawa usichukulie poa usichukulie fea ujue. Wa wewe mwanamke wewe. Wewe unachukuliaje mwanangu unataka kunipoteza askari wangu unataka kunipoteza au sio? Eh?
Wewe.
Wewe kwa mwanangu umefurahia mwanangu hadi kesi yako nataka kuifuta manake si unajua mimi mpaka nitoe kibaka, nitoe mwizi. Kwa ndio kesi yako unataka kuifuta si ndio hivyo?
Unajua mimi sikuelewi. Hicho tushaongea, mimi kila kitu nimemaliza. Kwa ajili gani wewe unaanza kunikazia sasa hivi? Video zangu umeziona dili, eh? Unataka uzitangaze sasa upate dili, upate hela, eh? Si ndio? Mimi naomba ufute picha zangu sasa.
Wewe tulia maisha ya kweli. Wewe unaniambia pia mimi naenda pale mwanangu mchumba kagoma maisha ya kweli si unajua. Alafu mimi na tuliongea issue gani? Tuliongea nini? Tulipanga nini maisha kiuni? Eh? Mimi si mchoko kwenda kupumua kitobo kile.
Hii. Sasa mwanangu wewe vipi? Yaani mimi nishakutafunia mifupa, nimekuachia nyama tena laini ukazitafuna, lakini umeshindwa kumaliza. Hihi, kwa hiyo ulitaka nikutafunie kila kitu. Yaani unashindwa kufika pale yule mchumba tena umemzoea. Unashindwa kuunganisha kumtongoza vizuri mkamalizana.
Wewe nimtongoze mimi na tuliongea issue kutongoza mimi nikifika pale nikizibua kidogo. Wasichukulie poa maisha kweli ujue maisha wewe maisha ya kibinadamu ujue wewe.
Umesikia sasa? Hayo mambo ujue unayofanya sio.
Mimi nishacheza kama Pele. Nashangaa wewe unaanza kuleta shengesha hapa. Mimi sikuelewi. Mimi naomba ufute video zangu. Ujue unaishi, yani unaishi ngumu hatari. Mimi naomba ufute video zangu.
Oh, hapa video hazifutwi maisha ya kweli.
Hi? Yaani wewe usijikute chizi.
Imba nikusaidie kucheza.
Mimi mwenyewe taila vile.
Wewe tulia wewe, tulia wewe. Na wewe ndakupiga visu vingi vingi. Ndakupiga visu vya mshono sasa hivi mwanangu, hata ukienda chooni ukinya unajitonesha ujue usiku. Kwanza tambo lenyewe ndakula ujue maisha kiune ujue. Wewe unanichukulia ndakupiga vichwa wewe.
Lakini Sako unavyofanya sio fair. Sio fair kabisa yani.
Tulia bwana, sio pea wapi mwanangu, nataka kwenda kuiuza roho yangu maisha ya kweli, maisha kiune.
Haki ya Mungu. Mimi nakwambia leo kwako lakini kesho kwangu. Hivyo hivyo nakwambia ipo siku one day yes tutakutana, tutakutana haki ya Mungu.
Utaniambia nini maisha ya kweli? Mimi shauka sana wewe, mimi shauka sana majoka, usichukulie.
Wewe kaka vipi?
Nitakula tambo wewe.
Nisikilize. Ila kumbuka umeniachia kesi, mimi nitaenda kufanyaje huko nyumbani? Hivi huyo Mwasiti mimi nitamueleza nini sasa? Ah, ishu ishakuwa bipwi. Mungu wangu. Huyo Mwasiti mimi nitaenda kumueleza nini? Nisikilize Sako, tutakutana tu. Na hizo video nakwambia lazima uzifute. Huyu vipi huyu? Ah, je. Uwe.
Mdogo bora alivyolia.
Haya, kuna nini tena?
Ina maana mdogo umemtuma Sako.
Nimemtuma Sako kufanyaje? Hebu Mwasiti, unajua hapo nilipokuwepo nimevurugwa kichizi, yani nimevurugwa kabisa. Hebu nyosha maelezo mimi nikuelewe. Nimekutumia Sako bomu mjini.
Umenitumia Sako ili aje kunibaka. Hivi kweli mama mdogo, unanipenda kweli wewe?
Mwasiti, unaanza kunivunjia heshima. Yaani mimi leo hii nimtume Sako aje kumbaka mwanangu. Hivi kweli mimi hata kama sina akili kweli siwezi nikafanya hivyo? Mwasiti, hem kuwa na adabu.
Ndio ni wewe na maana kaka kakutaja. Nimemuuliza, kakwambia wewe ndio ulomtuma. Hivi mama mdogo, unaweza kuniambia kweli umemtuma kwa ajili gani?
Jamani, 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 huyu Sako huyu. Yaani mimi sina akili kiasi hicho nimtume Sako aje kukubaka. Nisikilize, mimi kwenye pitapita zangu huko nimekutana na Sako. Sako akaniambiaje? Mamdogo vipi? Mwasiti yupo? Nikamwambia ndiyo, Mwasiti yupo, tena yuko peke yake nyumbani. Akaniambiaje? Basi naomba mimi nikamuone. Nikamwambia haina shida, kwa kuwa wewe yule ni mchumba wako. Nenda tu utamkuta tena yuko peke yako. Leo unakuja kunibadilishia Kiswahili eti kuwa ni Sako kasema nimemtuma aje wewe kukubaka.
Lakini mama mdogo, si ungesubiri mpaka nitoke mambo mengine yaendelee. Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa hiyo umeamua kunituma Sako ili anibake, si ndio?
Sako cha ajabu kipi?
Hata kama mdogo, lakini mngesubiri kwanza mpaka nitoke, ndio mambo mengine angeendelea. Hapo nje kanikuta tu mimi mwanamke nimekomaa, roboti wa kike. Hapo ningelegealegea saizi angenimshani mwagia tayari.
Kwani cha ajabu kipi akikumwagia? Wewe si mkewe mtarajiwa? Ehe, kukumwagia halali kawaida hiyo.
Mkewe mtarajiwa, haya ningepata mimba. Si kwa kutoka nje nimejaa, ingekuwaje?
Yaani Mwasiti bwana. Yaani una utoto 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 kabisa. Baadaye amekuja mwenzako hapo, mkubaliane vizuri, muongee vizuri, wewe unaanza kumnaniliu, kumzingua. Sasa ndo nini?
Sio vizuri unachofanya. Tena wewe alafu zao zako mimi mwanangu sana. Alafu mnashangaa mnalazimisha niolewe naye. Sitaki.
Alafu nashangaa kitu kikubwa. Wewe kinachokushangaisha Sako kuja hapa ni nini? Eh? Wakati nishakukuta sana uko nje na Sako, nishakukuta sana. Leo hii ndo ajabu Sako kukanyaga ardhi hii.
Lakini si nje, sijamuingiza ndani. Ulikuta naye nje, sio ndani wa mdogo.
Yote yale yale.
Unanikosea.
Yote yale yale. Vipi? Umemaliza au una lingine?
Bado sijamaliza, nataka niendelee.
Umesikia? Yaani hapa leo nimevurugu. Naomba tu uniache.
Alafu tena sibishane sana na watoto mimi.